الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa mwaka 1438, tuendelea katika darsa ya Nahwu al-Wadih fi qawaid al-lugha al-arabiyya, na tulimaliza katika darsa iliyopita mlango wa kana wa akhawatuha, na leo biidhnillah taala tuingie katika inna wa akhawatuha. Moja kwa moja tutakwenda katika mifano walioitaja waandishi wa kitabu Al-Amdha, na hapa hii mifano imeandikwa kwa mara mbili, bimaana kabla ya kuingia inna na kile kinachofanya kazi ya inna, na baada ya kuingia inna ndugu zake na vile vinavyofanya kazi ya inna, ili uone tofauti iliyoko kabla na baada. Mfano wa kwanza, aljamalu saburun, alharamu qadimun. Ikiingia inna katika sentensi ya kwanza, inna jamala saburun, na alharamu qadim, ikiingia inna itakuwa inna alharama qadimun. Mfano wa pili, anna alimtihanu qaribun, alimtu anna alimtihana qaribun. الزهرة ناظرة, يسرني أن الزهرة ناظرة. Mfano unaofuata, kaanna alkitabu ustadhun, kaanna alkitaba ustadhun. Alqamaru misbahun, kaanna alqamara misbahun. Mfano unaofuata, lakinna alathathu qadimun, albaytu jadidun, lakinna alathatha qadimun. الخسائر قليلة, شبت النار لكن الخسائر قليلة. الفاكهة ناضجة, katika laita, laita الفاكهة ناضجة. القمر طالع, ليت القمر طالع. Katika la'alla, الكتاب رخيص, لعل الكتاب رخيص. المريض نائم, لعل المريض نائم. Meona vizuri hii mifano. Tuingie katika maelezo. البحث: كل مثال في القسم الأول يتألف من مبتدأ وخبر. Kila mfano katika mrengo huu wa mwanzo, kabla ya kuingia chochote katika inna na vinavyofanya kazi ya inna, ilikuwa ni mubtada na khabar. Wahuma marfu'ani kama alimta, na mubtada na khabar ni marfu' kama ulivyojua kutoka huko nyuma. Tulizungumzia mawdhu' al-mubtada wal khabar, fa marfu'. Wa idha nadharta ila al-qism athani, nikisema marfu' nafikiri naeleweka nini. وإذا نظرت إلى القسم الثاني رأيت الأمثلة نفسها بعد أن دخل على كل منها أحد الأحرف إن، أن، kaanna, lakinna, laita, la'alla. Na ukitizama katika kigawanyo cha pili utaona mifano hiyo hiyo iliyotajwa huko baada ya kuingia mojawapo katika herufi zinazofuata inna, anna, kaanna, lakinna, laita, la'alla. Umeona baada ya kuingia. وإذا تأملت أواخر الأسماء في هذا القسم وجدت الاسم الأول منصوبا في كل الأمثلة والاسم الثاني مرفوعا في جميعها. Na ukitaamali mwisho wa majina katika kigawanyo hiki cha pili baada ya kuingia inna na nyinginezo katika zile zinazofanya kazi ya inna katika herufi, utapata kuwa ile ismu ya kwanza, jina la kwanza limegeuka likawa ni mansuban, asli yake ilikuwa ni marfu'an. Mfano aljamalu saburun, aljalu ni ismu, lakini ukiangalia mwisho kuna nini? Dhamma, ni marfu'. Lakini baada ya kuingia inna ikawa innal jamala, ikawa imebadilika. Na ismu ya pili katika mifano yote yabakia kuwa ni marfu'a. Walladhi ahdatha hadha at-taghyir huwa dukhulu al-ahruf al-mutaqaddima, iliyoleta mabadiliko haya ni zile herufi tulitangulia kuzitaja zilipoingia katika hii sentensi inna, anna, kaanna, lakinna, laita, la'alla. فهذه الأحرف إذن تدخل على المبتدأ والخبر فتنصب الأول ويسمى اسمها وترفع الثاني ويسمى خبرها. Kwa hivyo herufi hizi tulizozitaja huingia katika mubtada na khabar, ikawa itasababisha mubtada kuwa na fatha, na hapa itaitwa ni ismi, ni jina ya ile herufi. Ikiwa ni inna itaitwa ismu inna, ikiwa ni anna itaitwa ismu anna, ikiwa ni kaanna itakuwa ni ismu kaanna, wa hakadha. Na upande wa pili itakuwa ni marfu' na itaitwa khabara, yani itakuwa ni khabar ya kile kilitumika pale katika herufi, kama khabaru inna, khabaru anna, khabaru laita, khabaru la'alla, wa hakadha. وإذا تدبرت معاني هذه الأحرف الستة في أمثلتها, na ukizingatia maana ya hizi herufi sita katika mifano yake hapa, wajadta inna wa anna tufidani tawkida thubuti alkhabari lilmubtada. Inna na anna ni kutilia mkazo kuthubutu ile khabar kwa mubtada. Kwa mfano aljamalu saburun, ngamia ni mnyama aliye na subra nyingi sana, ni jambo la julikana. Lakini sema innal jamala saburun, ile sifa ya subra, yani ile habari ya subra pale kwa huyu ngamia utakuwa umeitilia nini? Umeitilia mkazo, umeitilia mkazo kwa inna. Kadhalika anna ni ya kutilia mkazo ile habari. وكأن تفيد تشبيه المبتدا بالخبر، na كأن yatupa faida ya kufananisha mubtada na ile khabar. Kwa mfano alkitabu ustadhun, kitabu ni mwalimu, bimaana wafaidika ndani yake kama wafaidika kwa mwalimu. Ikaja kaanna, kaanna alkitaba ustadh, ni kana kwamba kitabu ni mwalimu. Walakinna تأتي للاستدراك وهو منع السامع من فهم شيء غير مقصود. Na lakinna ni kudiriki, kufanya istidrak, nao ni kumzuia msikilizaji asije akafahamu fahamu ambayo haikukusudiwa ni mzungumzaji. Kwa mfano al-athathu qadimun, Vile vyombo vya nyumba ni vya zamani, vya kale, kongwe. Kwa mfano mtu akasema albaitu jadidun, ni mpya. Isije mtu anisikia akafikiria pia vyombo vilivyoko ndani nini ni vipya. Kwa hiyo sema lakinna al-athatha qadimun, lakini vyombo vilivyokuwa ndani ni vya kale, vya zamani. Elewa? Kwa hivyo lakini yatumika katika nini? Istidrak. Walaita tadullu ala tamanni husul al-khabar, na laita ni kwa mtu atamani ile khabar ipatikane. Tuchukulie mfano, alfakihatu nadijatun, ile tunda limeiva. Sema laita alfakihata nadija, laita alfakihata nadijatun. Pengine ametizama lile tunda biti na anandaa na tunda lenyewe mbiti, akasema ya laiti ile tunda lingelikuwa limeiva. Kwa hivyo aitamani ile khabar ipatikane katika ile mubtada, lakini ni kutamani. Walaalla tadullu ala rajai wuqu'ihi, na laalla hutupa faida ya kutarajia kutokea jambo. Kwa mfano alkitabu rakhisun, la'alla alkitaba rakhisun. Mtu amekwambia nenda kanunue kitabu fulani, kulingana na unavyokitizama kile kitabu ukakuta tabaa yake kidogo taabani taabani, ukakuta ni kitabu kidogo tu, hata ghilafi yake ni nyepesi, ukisema la'alla alkitaba rakhisun, huenda ikawa hiki kitabu ni rahisi, bei yake ni nafuu, bei yake ina unafuu. Kwa hivyo ni watarajia. Watamanni yakunu adatan liamrin ba'id alhusul, mara nyingi tamanni ni katika jambo ambalo liko mbali sana na kupatikana. Amma arrajau fayakunu adatan fi al-umuri al-qaribati al-wuqu', ama kile kinachotarajiwa arraja mara nyingi huwa ni katika jambo ambalo mtu atarajia karibuni litatokea. Allah. Inna wa anna wa ka'anna walakinna wa laita wa la'alla tadkhulu ala al-mubtada wal khabar. Herufi zote hizi zingia katika mubtada na khabar. Fatansibu al-mubtada wa yusamma ismaha wa tarfa'u al-khabar wa yusamma khabaraha. Na haya ndiyo maelezo tuliyoeleza hapa. Kwa hivyo husababisha ile mubtada ikawa ni mansub na itaitwa ismu inna au ismu lakinna ama ismu laita la'alla wakadha. Na ile khabar itakuwa ni marfu' lakini itaitwa khabaru inna ama khabaru kaanna ama khabaru lakinna khabaru laita khabaru la'alla wakadha. Fikiri kwa hii mifano tuliyoitaja na maelezo tuliyoeleza tutakuwa tumeeleweka biidhnillahi ta'ala. Wanaktafi bihadha alqadr. Tuchukulie mfano mmoja, afwan, kabla ya kumalizia namudhaj ya i'rab ili tuelewe i'rab. Innal adaba wajibun. Inna ni harf tawkid na al adaba itakuwa ni ismu inna mansub kama tulivyoeleza, na wajibun itakuwa khabaru inna marfu', khabaru inna marfu'. Kaanna alharama jabalun, kaanna alharama jabal. Haram nini? Pyramid. Pyramid zile zilizoko Misri zilizojengwa na kina Firaun. Kaanna harfu tashbih, ni herufi ya kufananisha. Alharama ismu kaanna mansub, jabalun khabaru kaanna marfu'. Tuchukulie mfano mmoja, laita shamsa tali'atun. Pengine labda niulize katika kulingana na mwanga wa mifano hii iliyoitoa hapa, labda tumefahamu. Aba Hudhaifa, laita shamsa tali'atun. Laita harf tamanni. Naam. Ash-shamsa Hakuna mubtada tena. Ilikuwa ni mubtada kabla ya kuingia laita. Ikiingia laita itakuwa nini? Kulingana na mifano niliyoyapiga hapo juu. Ismu laita mansubun, sawa sawa. Na tali'atun khabaru laita marfu'un. Kwa hivyo usitatizike, ni hivyo hivyo. Ukipewa mfano ndio watu wa nahwu wasema wahalumma jarra. Mfano ni hii hii yaendelea. Umeelewa? Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.